Mwingine Bible inasema hakujibu chochote, alienda zake.
Amina.
Umenishika? Yes. Alafu akatuma wengine wakaenda tena, wakakutana na watu tena wakawaalika. Bible inasema sasa hao wenye walikutana na wao ni wabaya, wakashika hao watumwa wakawaua. Kuna kitu nataka kuongelea. Jichunge sana mwaka huu, maono yako unashiriki na nani? Kuna watu viwango tofauti tofauti. Kuna wale hawana haja na maono yako na haikuhusu chochote, wataenda zao, hakuna haja ya kuwaambia. Kuna watu wamebebwa na shughuli na mambo ya ulimwengu, wanaishi maisha ya dunia. Usiwaeleze mambo yako ya kiroho sana, haitawasaidia. Amen. Amen. Alafu namba tatu, kuna watu wa kuua maono. Ukimwambia ananyonga na kuangamiza. Ananyonga aje? Kuna mwenye unamwambia anaenda kwa mganga anaua, anaenda kwa mchawi kusambaratisha, anafunga siku 40 wewe usifanikiwe. Mwingine anachochea na kutangaza. Naomba mwaka huu katika jina la Yesu, chochote unakusudia Mungu akufanyie, chochote umepanga kukifanya, usishirikishe mtu yoyote. Ni watu wanne tu wamesema amen. Narudia tena, usishirikishe mtu yoyote. Shirikisha Mungu peke yake. Mungu tu ndiye anajua unataka kujenga. Mungu tu ndiye ajue unahitaji mchumba. Mungu tu ndiye ajue unahitaji kupeleka watoto shule. Mungu tu ndiye ajue unatamani kwenda ng'ambo. Mungu tu ndiye ajue unapanga kufungua biashara. Kuna watu wengine ni wa kuua maono. Sema sitaambia mtu. Sitaambia mtu. Wale walikuwa hapa last Sunday niligusa kitu nikasema pia jitenganisha na watu fulani. Na nitarudia tena hapa. Mwaka umeanza, kuwa mshirika na mtu mwenye uko na maono. Kuna watu kata kitofu na wao mara moja katika jina la Yesu. Hey!
Amina.
Sasa unakasirika nini? Umetembea na mtoto ya shangazi na wote muolekani. Si uachaneko na yeye labda utaoleka.